Kitu ambacho tulitazamia tuambiwe leo, na nachokuomba mheshimiwa, uwalazimishe wakisema, wakifanya, nitakuja kwenye namna ya kuwalazimisha. Kitu tulichotegemea leo ni kifungu cha 245 kifungu kidogo cha 5 kuingia hapa. Na kifungu hiki kinasema, mheshimiwa, mwendesha mashtaka wa serikali au afisa mwingine wa umma, yaani mawakili wa serikali hawa, baada ya kuchunguza faili waliopelekewa under subsection 4, baada ya kuwapelekewa lile faili and na maelezo ya mashahidi, kama wakili wa serikali, kama DPP au mawakili wake wa serikali wanaona kwamba ushahidi uliopo hautoshelezi, sheria inasema he shall immediately enter a nolle prosequi. Immediately, mara moja. Hiyo ni option ya kwanza ambayo tulitegemea watuambie hapa leo. Faili limekamilika, tumelisoma, hakuna ushahidi, tuna enter an immediate nolle prosequi. Sheria inasema shall immediately. Option ya pili, kama hiyo haipo, option ya pili inasema kama bado DPP au mawakili wake wa serikali wanaona kuna sababu za ushahidi zaidi kutafutwa, kama wana reason to believe that additional evidence, additional investigation may change the position, then wataomba ahirisho na wataomba muda wa further investigations. They only have two options: enter an immediate nolle prosequi au omba mkafanye upelelezi zaidi. Those are the only two options they have under the law. Faili haliwezi likasomwa kwa mwezi mzima na ofisi ya DPP na mawakili wake wote. Hii maana yake ni kwamba tutakuwa tunaruhusu uzembe ambao hatupaswi kuvumilia kwa dakika moja. Mheshimiwa, kwa hiyo hoja yangu ni kwamba kama wana ushahidi, wanaona wana ushahidi wa kutosha, information haipo. Kama hawana, nolle prosequi now immediately. Sasa mheshimiwa, leo ni siku yangu ya 83 gerezani. Siku ya 83 gerezani. Wiki ijayo nitakuwa na siku 90 gerezani.